Hey, babola yeyo keya sedainale, karibu sana katika Uchaguzi Unleashed. Hii ni The Walking Bridge na siku hii ya leo tunakuja na episode ya 4. Katika episode ya 3 nilikuletea kuhusu uchaguzi kwa ujumla na nikakueleza namna ambavyo Tume ya Uchaguzi kupitia ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyopewa mamlaka mbalimbali ya kuamua kitu gani kifanyike katika uchaguzi, na pia nilikuonesha namna ambavyo wewe kama Mtanzania ulivyo na haki ya kuweza kuchaguliwa, lakini lazima uweze kuwa mwanachama wa chama cha siasa na pia uweze kuwa raia wa Tanzania. Na katika episode ya 4, hii ni episode ambayo nataka kabisa kama una popcorn pembeni, kama una kinywaji weka huo unakunywa taratibu ili nikuelekeze haya mambo muhimu. Unajua uchaguzi ni sayansi na uchaguzi ni kitu cha msingi sana ambacho nchi husika inapaswa kufanya, kwa sababu katika uchaguzi ndio nafasi pekee ambayo watu fulani fulani hupata nafasi za kuingia katika nafasi za kimaamuzi. Tumeona ambavyo wimbi kubwa sana la wasanii wamejitokeza katika Chama cha Mapinduzi, na nawaibia siri ni kwamba wasanii wengi watajitokeza kugombea mwaka huu. Kwa sababu gani? Imeonekana kwamba ili kuweza kugombea Tanzania unahitaji tu kuwa popular, uwe maarufu sana. Lakini wananchi sio wajinga, lakini pia kuna wale wenzetu wajumbe ambao hawa kazi yao huwa ni kula vichwa. Je, unakula nao vipi? Kama umekula na wajumbe vizuri na wananchi wanakukubali, lakini tambua kuna vigezo vingine. Kupitia ibara ya 67 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ndogo ya pili na vipengele vyake, na kuletea mambo kadhaa ambayo yanaweza kukufanya usistahili kugombea hapa Tanzania. Kwanza, mtu yeyote asiyekuwa raia wa Tanzania ni marufuku kusogelea kiti chochote hapa Tanzania. Viti vyote vya ugombea ni viti vya Watanzania. Kama wewe si raia wa Tanzania, unatoka nchi nyingine, basi wewe hauruhusiwi kugombea. Na kama tukikuhisi na kama ikaonekana kwamba una raia wa Tanzania lakini pia wewe ni raia wa nchi nyingine umeficha ficha, tukagundua, basi tunakupangusa. Lakini pia mtu asiyekuwa na akili timamu ni mtu ambaye hawezi kugombea. Inawezekana mtu akawa yuko poa tu anafanya mambo yake, lakini kuna namna hana utimamu kamili katika kichwa chake. Huyu mtu hastahili kugombea katika nafasi yoyote hapa Tanzania, hususani katika nafasi ya ubunge. Lakini pia mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi aliwahi kupata kesi ya kumuonesha kuwa na maadili mabaya ya utumishi wa umma. Mtu ambaye amewahi kupata makosa ya kukiuka maadili ya utumishi wa umma ikiwemo kula rushwa, masuala ya unyanyasaji wa kingono, matusi na mambo mengine ambayo ni kinyume na maadili ya utumishi wa umma, kama amepatwa na hatia hiyo ndani ya kipindi cha miaka 5 kabla ya siku ya uchaguzi au kabla ya kipindi cha kuanza kwa uchaguzi, huyu mtu hatastahili kugombea nafasi yoyote ile ya uchaguzi au hatastahili kugombea nafasi ya ubunge. Hii ni kwa sababu gani? Tunatarajia kwamba mtu ambaye anaingia katika kugombea hawezi kuwa na kiwango kikubwa kabisa cha maadili. Watu wasichukulie kwamba mtu ambaye ni mtumishi wa umma ni mtu tu yule ambaye anafanya katika ambaye ameajiriwa na serikali. Hata yule mtu ambaye anachaguliwa na wananchi pia ni mtumishi wa umma. Ni lazima historia yake iweze kuwa ni lula inapokuja swala la maadili ya utumishi wa umma, kwa sababu after all tunataka kupata watu ambao wana maadili bora kabisa kuweza kuwatumikia wananchi. Mtu asiyetokana na chama cha siasa, kwa maana ya kuwa chama chake hakijampendekeza, mtu huyu hatastahili kugombea nafasi yoyote hapa Tanzania. Chama cha nchi ya Tanzania imesema ni nchi ya vyama vingi vya siasa, lakini haijaruhusu mgombea huru. Kwa hivyo sasa, mtu ambaye hakupendekezwa na chama cha siasa asije akajitokeza akasema kwamba mimi nataka kugombea nafasi. Hata katika mwenyekiti wa mtaa, kama si mwanachama wa chama cha siasa, ni lazima hautastahili kugombea nafasi yoyote. Wewe kama ni unataka kugombea, labda ni msanii au ni mtu yoyote ambaye kwa mwaka huu sasa ndio umeamua kugombea, hakikisha kwamba una chama chako na katika chama hicho kikupendekeze. Na tunajua wale wanaopendekeza watu, wajumbe, hakikisha unakula vizuri na wajumbe. Na kwa maana ya kula vizuri na wajumbe, wajumbe wakutambue, wakujue wewe ni mtu aina gani. Tunajua kwamba Watanzania wengi hatuchagui, mara nyingi watu fulani ambao wapo katika nafasi fulani ndio huamua kwamba sisi tuchague watu gani. Mtumishi wa umma.
Mtumishi wa umma haruhusiwi kugombea nafasi yoyote katika uchaguzi, iwe nafasi labda ya mbunge, diwani au rais. Ili uweze kugombea nafasi ya mbunge, rais au diwani, hakikisha kwamba unajiuzuru kwanza, kwa sababu hauwezi kuwa mtumishi wa umma hapapo hapo unataka tena kugombea nafasi nyingine. Tambua kwamba mtu yoyote yule haruhusiwi kuwa na vyeo viwili viwili, hususan katika nafasi hizi za kugombea. Na jambo jingine ambalo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano imesisitiza ni kwamba mtu ambaye atagombea urais hawezi kugombea ubunge, na mtu ambaye anagombea ubunge hawezi kugombea urais. Unajua kwamba urais na ubunge ni uchaguzi ambao huwa unaenda pamoja. Sasa inawezekana mtu akawa na mashaka kwamba mbona kama vile kwenye urais nitakuwa beaten, basi nigombee na ubunge. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haimruhusu mtu kugombea vyeo viwili viwili. Hiyo ni tamaa ya fisi. Kule Kigoma wanaita kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anataka kwenda katika sherehe zote mbili, huku kaalikwa, huku kaalikwa, nataka aende kula kwenye sherehe namba 1, nataka kwenda kula kwenye sherehe namba 2. Huyo akampa jina la tamaa mbele. Mpaka leo bwana anaitwa tamaa mbele. Kitu kingine ambacho ningependa kusisitiza kuhusu uchaguzi wa mwaka huu katika Uchaguzi Unleashed ni kwamba kama wewe ni Mtanzania na unataka kugombea, hakikisha unasoma sheria vizuri kabisa za nchi ya Tanzania, hususan katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, lakini pia sheria ya uchaguzi ya mwaka 1992 na marekebisho ambayo yamefanyika, lakini pia taratibu mbalimbali za tume ya uchaguzi, ili uweze kujihakikishia kwamba uko clean na unaweza kupata haki yako ya katiba ya kugombea nafasi yoyote. Kumbuka, uwe mwanaume, mwanamke, kijana au mzee, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una qualify na unastahili kugombea nafasi yoyote ile, isipokuwa kwa kukidhi vigezo ambavyo vimeainishwa katika ibara ya 67 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika episode ya 4 sina la ziada. Langu jina ni Said Ramadhani. Usiache kusubscribe, like na comment, lakini pia kushare kwa watu mbalimbali. Labda ni kitu gani ambacho unategemea kukisikia kutoka kwangu kupitia Uchaguzi Unleashed na ungependa kukijua kuhusu uchaguzi, basi usiache kunidondokea hapo, niambie ni kitu gani unatamani kusikia. Asante na bye bye.